Leo nataka kuzungumza na nyinyi wakaka mnaojizima data na kujisaulisha kuwa Mungu amewaumba na vichwa viwili, kichwa kikubwa na kichwa kidogo. Kazi ya kichwa kikubwa ni kutunza kumbukumbu na kuendesha mwili katika kazi mbalimbali, na hivyo vichwa vyenu vidogo kazi yake ni kutuponyesha sisi ugonjwa wa nyege na kuongeza familia. Na sisi tumeumbwa na kichwa hicho kimoja kikubwa na mdomo wa chini, na kazi ya huo mdomo wa chini ni kumeza hivyo vichwa vyenu vidogo. Cha ajabu sasa, kuna wanaume wasiojielewa na kujizima data, eti wanataka vichwa vidogo vya wanaume wenzao viingie kwenye milango yao ya kutokea, tena wakisifia kwa saizi mbalimbali, ukubwa na rangi zao. Hivi hamuoni kama mnawadhalilisha wazazi wenu waliojitoa kuwatunza mpaka hapo mlipofikia? Alafu wewe mtoto wa kiume unajiita rijali, unayempakua tope mtoto wa kiume mwenzio. Usitake kuniambia hicho kichwa chako cha juu kikubwa kimeshindwa kufikiria mpaka mkakifanya hivyo vichwa vyenu vidogo vikaingia kwenye midomo yetu isiyosema. Na wengine wanainua vifua juu na kubinua viuno huku wakishika bendera eti wanataka haki zao. Kwa haki gani mnayoitaka? Haki ipi mnayoitafuta? Haki ya kwenda mwezini kila mwezi au na nyinyi ya kuingia leba kwenda kuzaa kwa uchungu? Nyinyi haki yenu ni kuingiza hivyo vichwa vyenu vidogo kwenye midomo yetu na sio kulitoa hilo tundu la kutokea. Hivi mnafanya kwa ajili ya pesa? Vitoto vya shetani vilivyotumwa kuja kuangamiza ulimwengu.
Acha kutoa hilo shimo. Na nyinyi wakaka mnaokula vishimo vya wanaume wenzenu, tope likija kuziba kwenye hivyo vimirija vyenu, hapo ndo mtajua hamjui. Kumbukeni kwamba Mungu aliuangamiza Sodoma na Gomora kwa sababu ya hivyo vitendo vya shetani. Mimi kama Joto nimeshasema, usije kusema hujaambiwa.